Hello good people, Jimbo Online TV, hope kwamba kila mmoja yuko vizuri na siku inamwendea poa. Wenu hapa The Praise, nimekuja tena kuwapatia my exclusive. Mambo ni mengi, hususan katika masuala ya entertainment, tunasema issues ni nyingi sana. Mwisho wa siku tunasema kwamba tunakomaa nazo na tunaishi humo. Karibuni sana, niwasongezee story moja kali sana kutoka Bongo Tanzania. You remember kwenye Jimbo Stories we promise kuleta stories za Bongo Tanzania, Kampala, Uganda na hapa Mombasa, Kenya. Na historia pale niweze kujuza ni kipi ambacho nimekileta kwako. Lakini kabla niweze kukidondosha ama kukuelezea, naomba tu kama hauja subscribe basi gonga alama nyekundu pale ambayo imeandikwa subscription, kisha ugonge alama ya kengele ili uweze kupata notification za kila kitu tutakachokuweza kukidondosha. Iko hivi hapa, Alikiba amepata pigo kubwa sana baada ya wasanii wawili kutangaza kwamba watatoka ama washatoka tayari, kiasi cha kwamba wanaomba baraka za Alikiba, na wote wameonyesha upendo katika caption zao za Instagram ambao ni Killy pamoja na Cheed. Na naamini kwamba ni wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri, ngoma zao ambazo wameachilia zimefanya poa kabisa, na kwa muda huu nasema watu wengi hawakuwa wanatarajia kwamba Killy pamoja na Cheed wanaweza kutoka, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa na upendo wa karibu katika interviews ambazo zimefanywa na vyombo vya habari tofauti tofauti. Hawa watu wawili wameonyesha upendo wa hali ya juu, naweza sema hata kuliko Keituga. Saa hizi washaitangaza kwamba wao ni wasanii na majina yao hawako tena katika uongozi wa KingsMusic. Kikubwa ambacho naweza sema na kusongezea hapa ni kwamba uijue story hii ili tu mwisho wa siku, je, hizi blessings ambazo Alikiba ameonekana labda kuzipeana katika captions zitaonekana kwenye matamshi ama labda zitabaki tu kuwa story za kwenye mitandao? Kitu ambacho hatujakijua ni kwa sababu wote hawajafanya exclusive interviews wakaweza kuongelea hichi, lakini tunaamini kwamba mtandao wa Instagram huwa ni kila kitu. Ambacho kimeshangaza watu ni kwamba wote wame post caption moja, licha tu ya kugeuza majina Killy pamoja na Cheed, lakini captions bado imebaki kuwa vile vile. Na imani kwamba kama umepita Instagram kwa page zao utakuwa umekutana na swala kama hili. Ni issue ambayo ipo na hatujui hatima yake itakuwaje, lakini nina imani kwamba mwisho wa siku mfalme wa mziki Alikiba atapeana tamko kwa hili. Kwa hiyo chill pale pale, endapo kutatokea kitu chochote basi nitakuwa mwenye kukujuza. Wananifahamu kama The Price toka Jimbo Online TV, mpango mzima. Popote ulipo, hii ndio sehemu ya burudani. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tunakupenda zaidi. Tulia nyumbani, vaa barakoa, osha mkono na tena utumie sabuni na vinginevyo ili kujikinga na maradhi ya corona. You good?
Kwa niaba ya kituo cha Jimbo Online TV, Wizara ya Afya na serikali ya Kenya yote kwa ujumla, tunaichukua nafasi hii kuwasihi wa Kwale, wa Pwani na Wakenya wote kuzingatia masharti yaliyowekwa na wizara yetu ya afya na serikali yetu ya Kenya juu ya maradhi haya ya korona.
Osha mikono.
Vaa kitamvua.
Epuka msongamano.
Kaa nyumbani.